Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa inahusiana na Harmonize Konde Boy. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba kwa kawaida tattoo ukishachora ni kwamba huwaga haifutiki, lakini sio kwamba kuto kufutika kwa tattoo ikawa ndo sababu ya mtu kubaki na tattoo ambayo haina maana tena kwake au haitaki iwepo tena mwilini mwake. Ni kwamba kuna mbinu nyingine ambayo watu wengi sana huwaga wanatumia. Ni kwamba ukishachora tattoo alafu baadaye ukataka kuipoteza, unaamua tu unachora nyingine kubwa zaidi juu yake ili ile ya mwanzo kuipoteza au kuifuta kwa namna moja au nyingine. So ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba Harmonize alipata msaada kutoka kwa Diamond Platnumz, yani Diamond Platnumz ndiye aliyegundua kipaji cha Harmonize hapo mwanzoni, tokea kipindi Harmonize hafahamiki wala hajulikani. Ni kwamba Diamond aliamua kumchukua Harmonize na akamfundisha jinsi gani ya kupata mafanikio katika game ya Bongo Flava, na pia vile vile ni kwamba Diamond ndiye msanii ambaye alimpa nafasi Harmonize ya kuanza kurekodi, kushuti video za gharama. Kwa sababu tunakumbuka kabisa kwamba ngoma ya kwanza kabisa ya Harmonize ilishutiwa kule South Africa ambayo ilikuwa ni Aiyola, na ilikuwa ni moja kati ya ngoma ambazo ilikuwa na mafanikio sana. Na pia vile vile ni kwamba Diamond Platnumz ametoa support kubwa sana kwa Harmonize kwa kila kitu. Hata hapo mwanzoni alikuwa anasema kabisa kwamba maisha yake yalikuwa ni magumu, hata sehemu ya kulala ilikuwa ni shida, alikuwa analala studio, lakini Diamond Platnumz ilibidi amtafutie nyumba Harmonize akae kwa kipindi kile kabla hajawa introduced kwa Watanzania. So ni kwamba kutokana na mambo yote hayo ambayo msaada wote ambao amepata kutoka kwa Diamond mpaka alipofikia, ni kwamba Harmonize kuna kipindi wakati bado yuko WCB aliamua achore tattoo ya Diamond Platnumz katika mkono wake wa kushoto, na alichora ile tattoo kwa sababu alikuwa anasema kabisa ukweli kwamba huyu ni kama mzazi wangu, ni mtu ambaye amenisupport sana na siwezi kumsahau kwa sababu ni mtu ambaye amebadilisha maisha yangu kwa namna moja au nyingine, na ndio maana akaamua achore tattoo ile pale ya sura ya Diamond Platnumz katika mkono wake. Sasa kulikuwa kuna mambo kidogo yakaja yakatokea, ambapo mambo hayo bwana ni kama vile yakaja ikasemekana kwamba kukawa kuna kupotea kwa maelewano kati ya Harmonize na Diamond Platnumz. Hii ni baada ya Harmonize kuamua kujitoa katika lebo hiyo ya WCB na kuanzisha lebo yake ambayo inafahamika kwa jina la Konde Music Worldwide. Na hivyo basi ni kwamba ikasababisha Harmonize kukawa kama vile kuna uvutano kati ya management ya Harmonize na management ya Diamond Platnumz, na ikabidi ile kujitoa kwa katika lebo hiyo ya WCB, kama unavyofahamu ni kwamba ilimcost sana Harmonize takriban milioni 600 alitakiwa alipe ili kufidia zile gharama ambazo lebo hiyo imemgharamia katika vitu tofauti tofauti kama vile kushuti video na vitu vingine kibao. So Harmonize ikabidi alipe, afanye hivyo. Kwa mujibu wake mwenyewe alisema kwamba aliuza baadhi ya vitu vyake na pia kuna watu kidogo walimsaidia kiasi kidogo cha pesa, akarudisha deni hilo. Na hivi vitu vyote hivyo alikuwa akifunguka yeye mwenyewe Harmonize akiwa mbele za watu, anakuwa anafunguka hivyo vitu publicly, yani anaweza akasimama hata stejini kabla hajaimba akawa anaelezea kabisa situation ambayo ilikuwa inaendelea. Hata kama siku ile tunakumbuka siku ile pale Konde Music, ni kwamba Harmonize aliongea vitu vingi sana ikiwemo na msaada ambao ameutoa kutoka kwa Jembe kwa ajili ya kufanikisha zoezi zima la kulipa deni hilo WCB. So ili aweze kupata ile hatimiliki ya kazi zake pamoja na channel yake ya YouTube na vitu vingine kibao. So hicho ndo kitu ambacho kilichotokea. Sasa kutokana na hilo basi kukawa kama vile kuna ugomvi kati ya pande hizi mbili, na kuna kitu ambacho watu walikuwa hawajakifuatilia kwa muda mrefu. Hii si kingine ni kwamba ile tattoo ambayo aliojichora Harmonize mkononi, kuna watu wakawa wamesema kwamba aliifuta, yani ilibidi achore mawingu juu yake na vitu vingine kama hivyo. Na kuna watu wakasema kwamba ameireplace akaandika juu yake Konde Gang, lakini ni kwamba kumbe habari hizo za mwanzoni huko zilikuwa hazina ukweli wowote. Ni kwamba ile tattoo ya Diamond Platnumz bado ipo mkononi kwa Harmonize, japokuwa kulikuwa kuna sintofahamu au kulikuwa kuna ule ugomvi wa chini chini.
Kutokana na issue nzima ya Harmonize kulipishwa gharama hizo kwa ajili ya kujitoa. So lakini ni kwamba hata sasa hivi tukitazama baadhi ya ngoma ambazo zimetoka ni kwamba zinaonyesha kabisa dhahiri shahiri kwamba Harmonize bwana alikuwa akipondwa, tunaweza kusema hivyo, alikuwa akipondwa au akiwa anatupiwa vijembe katika baadhi ya ngoma ambazo zimetolewa na Diamond Platnumz, na kwamba kuna zile ngoma mbili ambazo moja kwa moja zilikuwa zinamuhusu Diamond, ukiangalia zilikuwa zinamuhusu Harmonize, sorry, ukiangalia ngoma kama kuna hii ngoma ya Nawashusha ambayo amefanya Diamond na Baba Levo, moja kwa moja mule ndani kuna maneno ambayo yalikuwa yanamkejeli Harmonize, na pia vile vile kuna ngoma nyingine tena ambayo amefanya Diamond pamoja na Lava Lava, ngoma inafahamika kwa jina la Bado Sana. Mule ndani pia the same applies, ni kwamba mule ndani kuna maneno mengi sana yalikuwepo na yote yalikuwa ya kumkejeli Harmonize. So na pia vile vile Harmonize naye pia amejibu mapigo kwa kutoa ngoma yake ambayo inafahamika kwa jina la Wapo, ambapo ngoma hiyo nayo pia kiukweli ilikuwa moja kwa moja inarudisha majibu kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo kutokana na hivi vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea na vitu vingine vingi sana, ni kwamba watu wakahisi kabisa kwamba kuna uwezekano kwamba wawili hawa hawaelewani, na hata ile tattoo ambayo ameichora Harmonize sidhani kama atakuwa nayo, lakini tattoo ile bado ipo na hiyo tattoo imeonekana. Tattoo ile ya Harmonize ni kwamba imeonekana siku ya jana, katika usiku ule wa mechi ya ilikuwa ni katika usiku ule wa mechi ya Yanga na Simba ambapo alienda kule Zanzibar, na mchana ni kwamba alikuwa ameposti, alikuwa ameenda akapiga picha nyingi sana kwa ajili ya sound check, wakati anafanya sound check na vitu vingine kama hivyo, na kuna baadhi ya picha alikuja aliposti jioni. Sasa moja kati ya picha hizo zilikuwa zimepigwa vizuri kiasi kwamba unaweza ukauona mkono wake wa kushoto ambao ulikuwa unaonyesha kabisa kwamba kulikuwa kuna sura ya Diamond Platnumz pale. So hicho kitu ni kwamba hiyo picha sasa hivi imesambaa sana. Yani hiyo picha imesambaa sana katika mitandao ya kijamii. Yani hata ukipita kule Instagram sasa hivi utakuta picha hiyo ambayo imezungushwa duara katika ile sehemu ya mkono wa kushoto wa Harmonize ikiwa inaonyesha sura ya Chibu, sura ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo watu wengi sana wameshangazwa. Wameshangazwa kuona kwamba Harmonize hajafuta sura ya Diamond Platnumz mkononi mwake, na hizo picha ni kwamba zimepata comment nyingi sana za wadau wa mziki, ambao kuna mtu hapa anaitwa Hadija ameandika kwamba kwani hajui alikotoka si nyodo tu. Yani ni kwamba Harmonize japokuwa ya vitu vyote ambavyo vinaendelea bado anakumbuka sana alipotoka, na bado bila shaka anathamini mchango mkubwa aliopata au msaada mkubwa aliopata kutoka kwa Diamond Platnumz, na ndio maana hata mwanzoni mwa mwaka huu tuliona ameposti picha ya Diamond na akaandika maneno mazito sana ya kumsifia na kumshukuru Diamond Platnumz. Kuna mtu hapa anaitwa Mume Bora, amesema kwamba tatizo liko wapi kwani? Kwani ni maadui? Ameuliza hivyo, yani anauliza kwani tatizo liko wapi, kwani hawa watu ni maadui? Kuna mtu hapa akasema kwamba ila kuna watu mnachunguza ka mimi pamoja na duara pamoja na duara lililochorwa pia nimeanza kugeuza geuza simu. Huyu hapa alikuwa hajajua kabisa kwamba nini kinaendelea, kumbe ni issue nzima ilikuwa inazungumziwa hapo ya tattoo. Huyu hapa anaitwa Kimleya 4, yeye anasema kwamba ndio, ni lazima ampe heshima. Anasema kwamba ni Harmonize ni lazima ampe heshima. Na huyu hapa kuna mtu hapa anaitwa Fei Nyonyo, yeye ameandika kwamba do kweli alikuwa in love, yani kweli alikuwa anamkubali, alikuwa anamkubali sana Diamond Platnumz. Kuna mtu akasema hizo ni kiki tu. Kuna mtu anasema kwamba ni good friend. Kuna mtu anasema kwamba Harmonize hana kinyongo na Diamond, ila Diamond ndio kakonda Harmonize kuondoka kwenye lebo yake. So ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na hii situation baada ya kuonekana kwa tattoo hiyo ya Harmonize mkononi mwake, bado anayo na wala hajaifuta. Ni tattoo ya sura ya Diamond Platnumz. So wewe pia ukiwa kama mdau, unazungumziaje swala zima la Harmonize kutunza au kuamua kubaki na ile tattoo, kuto kuifuta tattoo ya sura ya Diamond Platnumz katika mkono wake wa kushoto? Dondosha maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.